Ya siri ambayo naendelea kuifanya. Ni kweli sikuoni, ni kweli mwingine hakuoni, lakini Methali 15:3 kwamba macho ya Bwana yanaona kila mahali, akimchunguza mbaya na mwema. Bwana asifiwe sana. Ni kweli mwalimu hatakuona kabisa, ni kweli mchungaji hatakuona kabisa, mwingine hatakuona kabisa kabisa, lakini uko Mungu aonaye sirini. Hakuwazi Daudi, Bwana nikimbilie wapi? Nijifiche na uso wako, maana nikienda kuzimu hupo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa kujificha kumkimbia Mungu. Tunamwona Yona. Yona alifikiria kumkimbia Bwana, anakimbia Tarshishi eti. Kaenda chini kabisa kule, kaenda kalala kule. Ah, nimemkimbia Mungu hapa, nimeweza sana. Lakini Mungu akaleta upepo, bahari ikachafuka. Nahodha akaenda kule chini akamkuta nani? Akamkuta Yona amelala. Akamwamsha, amka wewe ulalaye, nenda ukamwombe Mungu wako, huenda atatuepusha na mambo haya. Akapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo Yona akasema kwamba mimi nitupeni baharini, bahari itatulia. Wakachukua kamtupa baharini, ikatulia. Bwana asifiwe sana. Yona alifikiria kwamba eti alimkimbia Mungu, lakini Mungu hakimbiwi na yeyote. Na mwingine, yawezekana utakuwa nyumbani peke yako chumbani. Ni kweli. Ni kweli mimi sikuoni kabisa kabisa. Lakini yuko Mungu aliyemuona Yona alipojificha katika meli ile. Bwana asifiwe sana. Anaitwa ni Mungu aonaye sirini. Yaani hata ujifiche wapi, ni Mungu anakuona tu. Bwana asifiwe sana. Yaani anaona hata akili yako jinsi ambavyo unafikiria. Yaani kuanza kwenye unywele hadi chini ya mguu ndani kabisa anaona. Bwana asifiwe sana. Yaani anakuona wote jinsi ulivyo. Sasa unafikiria eti kumkimbia Mungu eti? Hapana. Hiyo haiwezekani kabisa. Kwa hiyo yeyote atakayemtenda Mungu dhambi, huyo ndiye jina lake litafutwa katika kitabu cha uzima. Na kwa asilimia kubwa tumebaki wa Kristo jina, lakini ukweli ni kwamba Ukristo sio jina, Ukristo ni maisha ambayo unaishi. Bwana asifiwe sana. Lakini tumekuwa na Ukristo jina, lakini maisha yameoza, maisha ni machafu kabisa. Tie Bwana angalie moyo, tunakwenda mbinguni kwa neema ya Mungu. Ni kweli ni kwa neema, lakini hakuwazobadia, ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika maisha ambayo naishi leo, ishi na kujichunguza, mimi nikoje na Mungu leo, nimefanya nini? Lakini tumekuwa ni Wakristo ambao nakuja kanisani baada ya